Sehemu moja tu ya right ya mlango.
Mashetani za huyo
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
After 3 months nilipelekwa nyumbani kwetu Shago,
Wapi uko sasa?
Kitui. Huyo rafiki ndo alikuja akakaribia mama, akauliza mama yangu, huyo msichana mrembo namna hii ataweza kukulia huku kweli? After wiki moja, mama wakati alipokuwa ananiosha, naona hii kichwa changu hiki, wakati alifanya hivi nywele zilitoka, yaani ilikuwanga kidonda ishapenya ndani ikaingia hivi, kidonda yenye hata
How? Natumia kwamba pale popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, uko mzima buheri wa afya na Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi na zaidi ya yote umemuona kwa njia iliyokuu sana. Niko naye AnnMwende, na AnnMwende ana ushuhuda wa kipekee. Ann angelala na hangeweza kuamka, na kuna wakati ambapo mwili wake ulikuwa na vidonda vile ambavyo unamuona na ngozi nzuri hivi. Kuna wakati ambapo mwili wake ulikuwa na vidonda tu, na akapelekwa hospitali moja hadi nyingine, ikafika na mahali na the grandma akasema, a, sasa huyu mjukuu wangu wacha tukamtafutie matibabu. Kwa hiyo akampeleka kwa mganga. We thank the Lord for this opportunity ya kwamba tuko hapa ndivyo tukaweze kusikiliza ushuhuda wako ya kwamba kuna wakati ambapo ungelala hungeamka na mwili wako ulikuwa na vidonda vingi tu, mpaka ikafika na mahali sasa ikaonekana kana kwamba suluhu litapatikana kwa mganga. Wapi? Mganga naye pia anahitaji usaidizi. What was going on? Ungelala hungeamka, kwani kulikuwa kuna nini?
Okay, asante.
Karibu.
Wakati nilizaliwa, kuzaliwa kwangu nilizaliwa Mombasa.
Ah, Mombasa wapi?
Mombasa, Mariakani.
Mariakani.
Hapo ndipo nilipozaliwa, na wakati nilizaliwa nilitokea kuwa kamrembo sana. After 3 months nilipelekwa nyumbani kwetu Shago,
Wapi uko sasa?
Kitui.
Ukiwa 3 months old.
Yeah, I was 2.5, 3 hapo sijani nini kiasi.
Okay.
Wakati nilipofikishwa nyumbani, mama alikuta kuna sherehe imeandaliwa kwa ajili ya kukaribisha wageni.
Kamgeni. Naam.
Na sherehe ikaandaliwa vizuri na ikaenda vizuri. Lakini wakati wa jioni kukatokea na rafiki mmoja ambaye tu nilikuja kuoneshwa baadaye. Huyo rafiki ndo alikuja akakaribia mama, akauliza mama yangu, huyo msichana mrembo namna hii ataweza kukulia huku kweli?
What?
Yeah. Mama alikuwanga mdogo kwa miaka.
Aha.
Hakuweza kufahamu lile jambo kwa uzito, hakujua ni nini ameulizwa.
Anaulizwa nini?
Lakini kwa kipindi kile shosho yangu bado alikuwa amekaa, ameketi kando na alisikia ile maneno na aka confront yule mama. Akamuuliza, mbona umeuliza huyu mtoto mjukuu wangu, mbona unauliza ataweza kulelewa huku aje?
Hilo swali.
Yule mama alikana akasema, sina ubaya, hakuna chochote, hakuna kitu nilikuwa namaanisha, ni ile tu nimeona mtoto mzuri kweli.
Nasema niulize tu swali.
Nimeona niulize tu swali.
Ehe.
Baada ya hapo maneno haikusonga hata ikuendelea. Sherehe iliisha na mama akakaa pale akatulia nyumbani. And then after 1 week,
Bado mko Kitui?
sasa tumetulia Kitui sasa. After wiki moja, mama wakati alipokuwa ananiosha, naona hii kichwa changu hiki, wakati alifanya hivi nywele zilitoka. Yaani ilikuwanga kidonda ishapenya ndani ikaingia hivi, kidonda yenye hata sijui nitaelezaje.
How?
Ilikuwa kidonda kubwa.
So na mama kwa ameiona?
Hakuwa ameiona, ilikuwanga yani kitu iko ndani. Akifanya hivi tu nywele zinanyonyoka. Akifanya hivi, wakati aliangalia akaona ni kidonda kubwa, si akaitana.
Ndiye amegundua kuna nywele zinanyonyoka, zinajitoa zenyewe. Kisa na maana kulikuwa na kidonda ilikuwa imeshika tu chini kabisa. Yaani kidonda yenye si eti imefura hivi, iko tu chini, nywele ndio
Iko tu kwenye ngozi huko.
Akaita shosho yangu akamuuliza ni nini nini. Hawakupata suluhisho. Sasa wakanipaka tu mafuta, wakangoja waone kama itapona. Now after tena wiki ingine nikawa zile vidonda zimetoka kwa kichwa zimeenea mwili mzima.
What do you mean?
Vidonda zimejaa kutoka kwa kichwa hadi kwa miguu. Huku kulikuwa na vidonda huku. Hata ukitaka unaweza angalia, unaweza ona kuna a lot of marks.
Oh, these patches patches hizi.
Yeah. Hizi zilikuwanga vidonda zilikuwa zimejaa. Hizi zote zilikuwanga vidonda. Zilikuwa vidonda zenye singeweza kuvaa nguo yoyote, na ukumbuke nilikuwa katoto. Sasa
So unasimuliwa na mama sasa. Ah.
ni mama anasimulia venye kisanga ilikuwa inasonga.
Okay.
Ilikuwanga painful yenye si kukaa, si kusimama, hakuna. Hakuna, yani hata kushikwa venye mtoto anashikwa hakuna. Juu vidonda ziko kwa mgongo, ziko mbele, yani ziko kila mahali. Kilio asubuhi, kilio mchana, kilio usiku. Hali yangu ilikuwanga tu nduru, nduru, nduru. Hakuna amani. Mimi mwenyewe singeweza kupata hiyo amani, na hata mama na wenye walikuwa karibu hawangeweza kupata hiyo amani. Hali ilizidi. Ilizidi sana, nikaanza kupelekwa hospitali. Kufika hospitali obvious, daktari wanaanza wanapima damu, mikojo, sijui mpaka mate, yani kila ugonjwa.
Kila kitu.
Na hakuna ugonjwa ulikuwa unapatikana.
Na una vidonda.
Vidonda zimejaa. Hiyo ilikuwa hospitali ya kwanza wakati mama alinipeleka, ikatoka negative. Hakuna, yani hata hakuna ile tunasema basi ni malaria ama sijui ni typhoid sijui.
Ama kuna infection sijui ya kitu gani.
Yeah, hamna.
Hamna.
In fact walikuwa wanasema kwa damu yangu iko pure ile kabisa. Lakini vidonda zinanilemea. Inafika mahali nikaanza kulala. Si kufaint, sijui ilikuwa ugonjwa gani, ilikuwa tu nalala. Na nikilala siamki. Sasa hiyo sijui ilikuwa gani, ilikuwa ina combine.
Huwezi jiamsha ama huamki.
Siamki. Venye tu mtoto wewe unamlalisha, unangoja mtoto akilala ama tu mtu wa kawaida analala na anaamka.
Yeah. After some time unaamka.
Yeah. Sasa mimi nilikuwa nalala. Mkingoja niamke napitisha masaa, mkingoja tena napitisha napitisha mpaka nikuja kushangaa kuliendaje.
Eh.
Hili nalo ni ugonjwa lenye liliweza kusumbua sana mama. Kwa maana mama alikuanga kila siku safarini kunipeleka hospitali. Kila siku angeweza kukula, si kuoga, si kuosha vyombo, yani alikuanga tu ako na mimi. Juu ni kulia, simpei amani, hata ajui atanishika aje, hata ni kama hakuwa anaelewa hiyo maneno sana.
Ni nini?
Kwa hivyo shosho yangu ndiye nikilala sana ndiye alikuwa anakujanga kuniamsha. Anakuja wanakuta mtu yaani nimelala tu, but sasa nimelala like 12 hours.
Abnormal.
Yeah.
Yeah.
Hakuna kuamka, hakuna nini. Sasa wanapiga nduru huko, huyu ameenda. Huyu ameenda, kujeni muone. Watu wanakuja, wanakusanyika. Na baadaye naamka. Sijui nitaweza eleza aje hiyo ugonjwa juu siwezi jua ni ugonjwa gani.
Yeah.
Ilikuwa kulala, hakuna ile kifafa ama nini nini, hapana. Ni kulala kutulia. Yaani natulia mpaka masaa inasonga. Wakati yenye ulikuwa nishapitisha. Inafika tu mahali mwenyewe naamka. Na nikiamka tu niko tu sawa. So hali yangu ya vidonda ilizidi na hali tena hiyo ya kulala ikazidi.
So zimechanganyika zote mbili.
Napelekwa kila hospitali, Sana sana nilikuwa napelekwa Port Reitz Mombasa. Mama anafunga safari ananipeleka huko. Nafika kule tu napewa maybe dawa za kupaka paka vidonda. Of which nilikuwa napaka, zinakaa kama zinaenda kutulia, zinaamka. Zinaenda kutulia, zinaamka.
And there's no infection inaonekana.
Hamna ugonjwa wowote. Una hata ile tu kadogo.
How? Guy.
Hakuna.
Yeah.
Nairobi nishaletwa mara mingi, nilitajua hospitali zote zenye nilipelekwa. Na hakuna hospitali yenye ilisema ndio hii ugonjwa. Yote walisema hakuna, hakuna, hakuna. Na hakuna kipimo chenye sijawahi pimwa.
Na zote zinatoka huko sawa tu.
Zote zinatoka niko sawa. Hata ukieleza daktari mtoto analala amki, unajua daktari anakushangaa, anashangaa unamwambia aje. Juu kawaida ya mwanadamu ni kulala na after some time unaamka.
Saa zako zikifika una
Singeachika na wala hakukuanga na amani. Kama unavyojua mtoto akianza kulia hapa au hakuwezi patikana amani.
Atasumbua.
Na chenye kinamsumbua kinawawaza sana juu hamjui ni nini. Kila hospitali wanasema hamna. Kwa hivyo ugonjwa ilikaa, vidonda zilishika zikashikamana. Yaani unaona hizi vidole zangu, ulikuwa unapatanga hivi hapa, ukifanya hivi zinatoka na ngozi juu ni nyama.
What?
Ni nyama. Ukifanya hivi tena hapa inakuwa nyama. Yaani unafanya hivi nyama. Ukifanya hivi ulikuwa unapatanga iku ni vidonda.
Hii ndio ilifanya your grandma akakuangalia akaona, wacha tujaribu suluhu pande ile ingine.
Ndio. Yeah, so after hospitali kukataa maneno ya kunitibu, yani kushindwa kunitibu, shosho yangu alikaa chini na mama na akamwambia watanipeleka kwa mganga. Mganga ajaribu kunitibu. Na huyo mganga venye walikuwa wanaeleza alikuwanga powerful. Alikuwanga mtu wenye wameamini, walikuwa wanajua yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Walikuwa wanajua huyo ndiye ikifika tu nishapona.
From the same area ama mbalimbali huko?
Ni mbali kiasi.
Okay.
So mama alikuwanga anajua mambo ya Mungu. Ila shosho yangu alimsukuma sana. Akamwambia sasa hospitali zishadinda, itabidi tutafute ushauri kwa huyo mganga. Na kutokana na sifa za yule mganga alikuwa anasema anatibu. So wakapanga siku na wakaamka asubuhi, wakanifunga funga na vidonda zangu. Shosho yangu akanibeba, mama akamfuata nyuma. Wakaongozana mpaka kwa mganga. Lakini sasa kwa mganga kulikuwanga, yani si unaelewa maneno ya nyumbani, kuna geti kwa pale refu, yani kuna kageti si unaingia ndio ufike kwa nyumba zenyewe. Na ilikuwa asubuhi. Ilikuwa asubuhi, mganga akatayarisha kiamsha kinywa chake, alikuwa ametulia hapo nje anataka kutake breakfast yake. Wakati tulipofika kwa gate, sasa shosho yangu kama ndiye amenibeba. Mama anamfuata tu nyuma, anamfuata tu. Mganga alishikwa na usingizi
Asubuhi.
asubuhi tu kama ashawekelea chai kwa meza.
Okay, nahisi kucheka. I'm just na picture to that thing in my mind like so
Yeah. Alipatwa na usingizi asubuhi. Asubuhi kama ashawekelea chai kwa mkeka. Na maybe sijui ilikuwa nini alikuwa anakunywanisha nayo. Kajiwekelea tu hapo hapo, kajilaza. Na akakuwa kwa usingizi ingine mzito sana.
Na wewe pande ingine huo unalala hauamki.
Sasa nimekuja kwa mganga, mganga mwenyewe ndio amelala. Hawakuona kama ni jambo kubwa. Sasa walitulia wakasema maybe kuna mambo yameanza kuonyeshwa, wacha tumngoje. Wakachukua viketi zao wakakaa. Wakangoja saa 3, saa 4, Saa 10.
Like amelala ile
Anang'orota. Yaani amelala hapo, na by the way hata hakuwa anapinduka, alikuwa kama mtu ameenda hata yeye.
tangu asubuhi.
Tangu asubuhi
Ati saa 4,
saa 3.
saa 3.
Saa 4, saa 5, saa 6, saa 7.
Are you for real?
Sure, saa 8, saa 9, saa 10 na 1 na 2. Wakati, yeah, for real.
Are you for real? Na alikuwa na chai alikuwa anataka kunywa.
Yeah.
So chai of course.
Chai iko pale, hakuna mwenye ameguza chai. Chakula yake iko pale. Yeye mwenyewe amejiwekelea pale pale.
So mom and your grandma bado wanafikiri ni vitu anaonyeshwa.
Wanangoja mke na matibabu kamili.
Ehe.
Wakati ilifika jioni wakaona huyu ni kama mke, wacha tutakuja siku ingine.
What do you mean?
Kumekuwa usiku, mganga hajajipindua, haja nini, haja eti amke arudi, ako pale pale. Wakati yenye shosho yangu alinichukua akafunga funga akanifunga tena, tukatoka. Hiyo ni saa 12 ya jioni. Akaenda. Wakaenda na wakavuka gate. Na mganga akaamka.
Ah, no.
Mganga aliamka. Kutoka tu kwa gate ya mganga aliamka. Na wakati aliamka, aliamka na kisirani, na vita, vurugu, yani kila, yani ni venye walikuwa washatoka kwa gate, angewapiga vibaya sana.
Anawambia nini?
Akatumana.
Ehe.
Akatuma mtu akamwambia, please kimbia. Na uende waambie wale wasiwahi niletea huyo mtoto tena katika maisha yangu ninapoishi. Wasiwahi niletea mtoto, kwa maana mtoto amekuja kuniangamiza, amekuja kumaliza nguvu zangu, amekuja nikakuwa mtu mwenye sijui nilikuwa wapi.
Hii.
Na nakumbuka maneno aliyosema mganga, alisema eti mashetani za huyo mtoto ni mzito kushinda mashetani zangu. Kwa maana waganga si hawajaamini huyu Mungu wetu, wanaamini
Wanajua ni mapepo. So wanaona ni mapepo uko nayo wewe.
mashetani zile nzito nzito.
So zimekalia zake zile nyepesi nyepesi
Sasa zimekalia zake tisa nunge, hakuna kuamka, hakuna kupinduka, hakuna kula, yani hakuna. Wakati shoshangu alifikishwa ile habari wakiwa na mama, hata walishangaa, wakashangaa, so ni huyu mtoto alifanya mganga alale siku mzima na ako na mashetani mzito
kuliko za mganga.
kushinda za mganga.
Kwa sababu that is what mganga said.
Yeah.
Yeah.
Na wakajua tu ni zile kubwa kubwa juu zimeshinda za mganga.
Za mganga.
Wakati walinipeleka nyumbani, ikakuwa wamenyamaziana. Kwa mganga kumeshindikana, hospitali kulishashindikana. Na wakashangaa sasa what next? Juu matumaini yao mahali ilikuwa iliisha. Sikupona kwa haraka na hakuna jambo lilifanyika kwa wepesi. Mpaka ilifika mahali mamangu kuna siku tena akanirudisha hospitali. Na alipokuja alikuwa tu na the same results. So
Yeah, there is no problem.
hakuna.
Lakini bado una vidonda vyako and you're still sleeping.
Yeah. Akakuja akasimama na akaongea na Mungu.
Your mom.
Yeah. Akasimama na akaambia Mungu, huyu mtoto ni wewe ulinipea. Na kulingana na venye nimeona huyu ashanichokesha. Kwa hivyo harakisha, kimbia kwa wepesi, mchukue, nimekupea, simtaki tena.
Because umekuwa mzigo.
Nishamlemea. Yeah, mamangu aliniitania kwa Mungu akasema, wewe Mungu kuja. Huyu amenichokesha. Nahitaji kupumzika. Na akitulia huyu mimi nitatulia. Alikuwa jambo rahisi kwa mama juu alikuwa anasema akilia. Ni ukweli alinipenda sana, lakini ilifika mahali akaona
It became like too much.
Yeah, imeshindikana. Imekuwa mzigo, hana amani, hawezi fanya kazi. Pesa ni kama zinaisha kwa barabara, hospitali. Na obvious, watu wa nyumbani mnajua wakati una mtoto anakusumbua kwa muda mrefu.
Yep.
Yeah, utapata kuna wenye wanaongea mambo mingi.
Akawa amechoka.
Yeah. So mama alinitania, Mungu njoo, chukua huyu. Huyu nimekupea huyu.
Akiondoka nita relax.
Kabisa, nitatulia. Nimeng'ang'ana yangu nimetosha. Yaani nimefika mwisho. Lakini Mungu hakukuja kunichukua. Mungu alikuja na akaanza kufanya mambo yake. Mama alianza kuona zile vidonda, especially zenye nilikuwa nazo kwa kichwa.
Kwa kichwa.
Kama tu yani kimeujiza, akaanza kuona sikuanga na nywele, sikuanga nywele zilikuwa zishanyonyoka, yani zishatoka. Akaanza kuona kile kidonda kimeanza kupona. Si mahali nimepelekwa hospitali ama chochote. Wakati aliniachilia, hapo ndipo uponyaji wangu ulianzia. Hapo ndipo alipata ile kidonda yenye ilikuwa, yani unaona si, mtoto si uanga hapa hivi ana bounce bounce. So akaanza kuona, na hiyo kitu ilikuwa napiganga sana. Yani yenye ungefanya hivi unaona kama utaingiza tu shimo ingie ndani. Akaanza kuona imeanza kurudi na juu. Inaanza kutulia. Kuna tunywele tumeanza kumea.
Kwa umbali
Kwa mbali akiangalia ile kidonda inakaa kama ishapakwa dawa fulani hivi. Akiangalia hizi, sijui kama mnaweza ziona, anaona kama
utu tu patches patches utu.
ya hizi, na hata ukiangalia ziko hata kwa miguu ziko kila mahali. Zikaanza kukaa kama zinapona. Lakini lile jambo si eti lilikuwa linamfurahisha mama, ndio alikuwa anajua huyu, yani nishamuondoa.
Yep.
Nikaanza after like 2 weeks alinote zile vidonda zimekaa kama zimekauka kabisa. Na sasa at least ningevalishwa kwa nguo. Mbeleni singevaa nguo yoyote.
Ungevaa, no.
Sasa ningevalishwa maybe kashati, maybe kanguo tu ka rahisi. Na kwa kipindi tu haikuwa rahisi ati once pap nimepona, but ilienda ikireduce.
No.
Zile vidonda zikaanza kutoka kwa kichwa, zikaenda hivi kwa mwili, zikaenda zikipona. Na hakuna dawa hata moja yenye alikuwa anatumia. Mwenyewe zilikuwa zinapona tu.
Kwa sababu alishakupeana kwa Mungu, atakavyo na wewe kafanye hivyo.
Na hivyo ndivyo niliendelea, zile vidonda zikaondoka.
What about your sleeping?
Hata nayo ilikuja ikafika mahali, haikuendelea, ilikuja tu ikaisha. Nilikuwa tu nalala like 1 hour naamka, 2 hours naamka, na hata hiyo ugonjwa ikaisha. Vidonda zangu zikapona, zikapona kabisa. Hakuna kusema eti ni kwa mganga ama hospitali.
No.
Zilikuja zenyewe zikajiondoa, na zilikuwanga vidonda zenye haungetaka kuziona.
Wakati vidonda vinapona, shosho anaona like ana witness whatever is happening.
Shosho anaona. Yeah.
Na waliweza kujua kwamba ni wakati umeachiwa Mungu, that is when healing started. Ama wako wanaelewa ndo nini inafanyika?
Hawakuelewa. Hawakuelewa hiyo maneno. Sijui waliichukuliaje. Sijui walikuwa wamefungwa fungwa macho, hawakuwa wanaelewa ni nini hiki kinaendelea. Lakini wao walikuwanga wanaamini tu ni miujiza ilifanyika, ni zile mashetani zangu hizo kubwa kubwa hizo.
Zile zenye mingi mingi. Ehe.
With time nilikuja nikapona. Nikapona na nikapona kabisa.
Na mpaka leo.
Yeah. Mimi nalalanga naamka vizuri. Unaona sasa niko na miaka mingi.
Yep.
Vidonda zilipona na zikapona kabisa.
Where is your mom now?
Oh,
Oh, alipumzika.
hayupo, ya alipumzika.
Shush pia?
Yeah. After muda mrefu wakati nilikuja nikaokoka, ndio kuna wakati nimeenda Heaven's Gate Prayer Mountain na naendanga huko sana, ndio Mungu alinieleza. Yeye sasa akakuja akaniwekea DVD yake, akarudisha, akarewind kila kitu venye kuliendelea, na akaniambia chenye kilifanyika, na akaniambia ni yeye mwenyewe alikuwa anafanya kazi.
Yep. Wakati mama alisarenda, Mungu naye akaingilia ndani.
Yeah. Na akaniambia alikuwa kupitia kwangu, alikuwa anataka kujidhihirisha, kujioneshana, kuoneshana ukuu wake, yale ambayo anaweza kufanya ambayo mwanadamu hawezi akayafanya.
Hawezi akafanya.
Mimi ni ushuhuda kamili, Mungu anaponya, na mimi nimepona kupitia kwa nguvu za Mungu. Mungu mwenyewe alishuka akanishughulikia, na lile ambalo mimi alinifanyia anaweza fanyia na wengine. Mahali popote mpo, ugonjwa wowote ule, situation yoyote ile, hakuna yenye Mungu wangu haezi fanya, na ni Mungu wetu.
Whatever.
Kwa hivyo naamini chochote kinaweza fanyika ukiamini tu kupitia kwa jina lake.
Yes. Amen.
Yeah.
Huo huo mkono ambao ulimponya yeye ndo huo huo mkono ambao utakuponya wewe, kwa sababu amesema huyu ni Mungu wetu, Baba wa mbinguni.
Yeah.
Kamiti is my name. God bless you.
Sehemu moja tu ya right ya mama.
Mashetani za huyo
Amechoka.
Are you for real?
We never thought that